Sasa bifu kati ya warembo wawili hawa kutoka Uganda na mwingine kutoka nchini Tanzania linazidi kuwa bifu zito, huku wakiendelea kujibizana maneno ya chini chini. Unataka kufahamu bifu hilo ni la kina nani? Basi wewe baki nasi hapa hapa katika chaneli yetu ya Udaku, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Of course ni mzima. Sasa mwanadada ZARI the Boss Lady na Tanzania Sweetheart Wema Isaac Sepetu wamekuwa katika bifu zito hivi sasa. Hii yote ni baada ya ZARI kusema kuwa mbwa wa WEMA hakupotea wala nini, na ndipo WEMA alipohojiwa hivi siku mbili hizi na kusema kuwa yeye hawezi kubishana na watu ambao wanafikiria tabia zao mbaya, ndo kila mtu yuko na tabia hizo, hapa akimaanisha ZARI the Boss Lady. Baada ya kusema hayo, kama kawaida Watanzania hawana dogo, hawakuweza kuvumilia hilo, wakalifikisha kwa ZARI. Mdau mmoja akamwambia ZARI, we mbwa wako hajapotea kama wa WEMA, alafu WEMA alikujibu vibaya Boss Lady. ZARI kama kawaida tunavyomfahamu, mama la mama hanaga kuvunga wala hawezi kupotezea kitu, lazima hajibu tu, hawezi kufa na tai shingoni mwana mama huyu. Ndipo na yeye akatoa povu lake na kusema hivi: It is Ramadhani, natoa msaada, she could use some free food, naona kabakisha kichwa tu, hiyo ni njaa, let her eat some food, she will be fine. Haya ni maneno ya ZARI the Boss Lady akimwambia kuwa WEMA amebakisha tu kichwa. Tunafahamu kuwa WEMA amejikondesha mno sasa hivi, ametaka kurudi katika enzi zake zile za Miss Tanzania, amekuwa mwembamba zaidi. Baada ya hayo watu wakakaa kimya na kusubiria WEMA atajibu nini. WEMA naye hakutaka kurudi nyuma wala kukaa kimya, kama tunavyofahamu wanawake, mtu hataki kuonekana yeye ni mjinga, naye akaamua kuposti video ambayo imesheheni vyakula vya aina mbalimbali vikiwa mezani, vyakula vingi hivi, na kuandika maneno haya: kugombana na watu wazima ni kujitafutia laana, na mimi nina heshima sana kwa wakubwa zangu, pia ni msikivu, nafanyia kazi ushauri. Kisha akaweka viemoji vya kama kufumba macho hivi mwishoni. Hayo ndiyo maneno ya WEMA Sepetu, caption yake hiyo, baada ya kuposti vyakula. Baada ya kuandika caption hiyo, kama kawaida waja wakamjia juu na kumwambia kuwa WEMA, wewe una utoto gani na hivyo ulivyozeeka mtoto wewe, watoto toke mbele na wewe utatoka. Kama kawaida wengi wamemcrush kwa mbele sio mtoto, wengine wakimwambia kuwa WEMA unaweza kugombana na ZARI, hebu tulia huko utupishe. Kila mtu na maneno yake. Diva the Boss Lady kama tunavyofahamu naye akasema kuwa ZARI ni mkubwa kwa WEMA na amemzidi, lakini hao wote ni watu wazima, lakini WEMA hawezi kugombana na ZARI the Boss Lady kama kawaida. Na katika Diva hivyo komenti hiyo, watu wakamwambia Diva baada amtetee Mtanzania mwenzie, yeye anakwenda kumtetea mtu wa nchi nyingine ambaye ni ZARI the Boss Lady. Bado bifu linaendelea, tunasubiri majibu kutoka kwa mwanamama ZARI the Boss Lady, atajibu nini baada ya WEMA kuandika hivyo na kuweka hivyo vyakula. ZARI yeye ataweka vyakula zaidi, atajibu tena ama atanyamaza? Asipojibu, kama tunavyofahamu wabongo hawawezi kunyamaza, lazima watamfuata katika peji yake na kumchokoza tu na kumwambia chochote ili ZARI naye hajibu chochote, mambo yaende kama hivyo. Watanzania wanapenda ligi, hasa wakiona watu ambao wanagombana. Watu wengi wanajiuliza hawa wanagombania nini wakati wote watu wazima. Tusisahau kuwa wote waliwahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, na ZARI ni mama watoto wawili, watoto wote wawili amezaa na Diamond Platnumz, lakini WEMA yeye hakubahatika kupata mtoto mpaka hivi sasa. Na WEMA alikuwa analalamika kuwa ZARI ndiye aliyempola mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Tunafahamu kuwa Diamond alianza na WEMA, akaja na ZARI na ndipo akaja wengine wengine. Sasa hao ni wa kwanza kwanza, hao watu wawili ambao wana bifu zito sasa hivi. Wewe mtazamo wako ni upi? Unaona hawa wanavyofanya hili bifu ni sahihi ama tu wote wanakosea, ama ni mambo tu ya wanawake hawa tu, ama tu ni kupambiwa na watu labda, au akiona mtu akasema hiki hataki Kujiona ameshindwa, marafiki labda wanamwambia hebu mjibu, ama wenyewe tena miemko yao wanaona bora wajibizane, maana hawa walikuwa wake wenza, tuseme walishare mume. Sasa sijui nini kinawafanya wagombane sasa hivi, sababu kubwa wanaifahamu wewe wenyewe. Toa maoni yako, wewe unawashauri nini wawili hawa, wakina mama hawa, wanachokifanya ni sahihi kwa upande wako?